Siku chache zilizopita wataalamu walipiga kambi mkoani humo na kuweza kuzifikia wilaya tatu: wilaya ya Handeni, wilaya ya Korogwe na wilaya ya Muheza. Kwa upande wake, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Magamba, Bwana Waziri Hassan Omari, amesema madhara yalikuwa makubwa, lakini kwa sasa tumepata suluhisho.
Kwanza nipende kushukuru ujio wa wageni kutoka wizarani pamoja na wataalamu mbalimbali kutoka halmashauri kwa ajili ya kutokana na adha tuliyokuwa nayo kwa ajili ya kushambuliwa na wadudu ambao miongoni mwa panya au mashambulizi ya panya katika zoezi la swala la mahindi, na maana kidogo maambukizi mashambulizi yalikuwa ni makali sana. Lakini baada ya kutoa taarifa kwa wataalamu wetu wa ngazi ya kata, baada nao wakawasiliana na ngazi zifuatazo, na maana dawa hiyo ilifika kwa haraka, na jana tulichanganya dawa hiyo ilifanywa, wataalamu walikuja wakatoa maelekezo kwa wananchi jinsi ya kuweza kuitumia dawa hiyo. Lakini kwa bahati nzuri jana zoezi la kutega lilifanyika. Kwa bahati nzuri, ina maana kwa kweli maafa ni makubwa sana, dawa imefanya kazi vizuri sana kwa wananchi, wanashukuru sana. Na mimi kama mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Magamba pia nashukuru sana, nimshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuliona hili pamoja na waziri wetu wa kilimo kwa kuweza kujipanga vilivyo kimadhubuti kuhakikisha kabisa kwamba kila kitu kinakwenda sawa na kuwafanya wananchi wasiweze kufikiri tena zoezi la chakula, kuhakikisha kabisa kwamba pale wanapopata adha yoyote basi waweze kuwashughulikia kwa haraka. Tushukuru sana, nishukuru sana kwa zoezi hili. Pia ina maana linaweza kuwafanya wananchi wangu wa Magamba kuwa kwamba wasiingie adha ya swala la njaa. Kwa mimi kama mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Magamba nashukuru sana, nashukuru sana. Niseme kwamba niwashukuru wizara, nimshukuru Mheshimiwa Rais, pia niwashukuru wageni wote, niwashukuru wataalamu wote ambao pia tuendelee kushirikiana pale tunapokuwa tumepata zoezi swala lolote kwa wananchi, tutalijulisha, tutaliripoti kwa haraka ili liweze kupata msaada kama lilivyoweza kupata hili.
Nao wananchi walikuwa na haya ya kusema.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuwakomboa wakulima wetu, pamoja na wasaidizi wake Waziri wa Kilimo Ndugu Bashe. Tunawashukuru kwa kutuletea hizi sumu ambazo zimeweza kusaidia kuangamiza panya. Sumu tumeipata jana na wananchi wameanza kutega jana, na leo matokeo yamekuwa ni makubwa kweli kweli. Mimi mwenyewe kuna panya zaidi ya 200 wamekufa kutokana na sumu hii. Tunamshukuru sana mama, aendelee kuwasaidia wananchi wetu ili tuweze kupata mafanikio.
Baada ya somo kufika, tulivyopewa zile dawa na zilivyochanganywa kwenye na zile pumba, kiukweli tulivyokuja kutega kwenye mashamba, hali imekuwa ni nzuri, zile panya zimekufa. Kiukweli kwa shukrani tunashukuru sana pamoja na viongozi wetu wa kijiji cha Magamba.
Kata 17, vijiji 63, ukubwa wa eneo la EKARI 16,950 ndilo eneo lililofikiwa na wataalamu, kama anavyoeleza Bi Christina Tawele ambaye yeye ni kaimu mkuu kituo cha kudhibiti panya waharibifu kilichopo Morogoro.
Kwa sasa tupo katika zoezi la kudhibiti baa la panya katika mkoa wa Tanga. Tupo katika wilaya tatu, wilaya ya Handeni, Muheza pamoja na wilaya ya Korogwe. Hapa nilipo nipo katika wilaya ya Handeni ambao udhibiti wake umeanza kwa siku 8 zilizopita, na mpaka sasa tumeweza kuhudumia kata 17, vijiji 63, na tumeweza kutumia sumu ambayo imenunuliwa na serikali kwa ajili ya kudhibiti panya kiasi cha kilo 282.5, ambacho kiasi hiki tumeweza kudhibiti eneo la ekari 16,950. Kwa hiyo ni shauri zile kata ambazo bado hazijafikiwa, wakulima kuendelea kujitokeza kuchanga chambo kwa wingi ili waweze kuchanganyiwa sumu na kuweza kutega katika mashamba yao. Na leo tumeweza kutembea kuangalia ufanisi wa sumu hii, kuonyesha kwamba sumu ambayo inatumika kudhibiti panya ipo katika hali nzuri na inafanya kazi kwa ufanisi mkubwa. Kwa hiyo niendelee kutoa wito wakulima kuendelea kutumia chambo hiki walichokipewa katika hali ambayo ni salama kulingana na maelekezo ambayo wamepewa.